Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bwana Movich, dakika 90 zimemalizika na ushindi, si tu ushindi unaotupeleka AFCON.
Kufuzu. Unajua kuna raha ya kufuzu AFCON. Kuna mataifa mengi makubwa yameshindwa kufuzu, lakini sisi kama Tanzania, kama mshabiki wa Taifa Stars, kama mhamasishaji ambaye ni kwa tangia mwanzo wa mechi zetu, kwa tunasema tusikatie tamaa Taifa Stars. Wengi unajua sio Tanzania wengi tunafuata mkumbo, yani tunatamani timu ifanye vizuri. Kwa hiyo nilimpa moyo sana Hemed Morocco kwenye kipindi ambacho tulitoka kufungwa hapa dhidi ya Kongo, nikasema na imani na timu ya taifa kwa sababu uwekezaji uliofanyika, namna ambavyo wachezaji wanavyojituma, tunaweza tukapata kitu, na ndicho ambacho kimeweza kutokea siku ya leo kwamba umeona kurudi kwa Simon Msuva, kurudi kwa Samatta kwenye kikosi kimefanyikiwa kuweza kupata ushindi mzuri, kwa sababu wale ni professional na professional wanajua. Umeona kama Msuva akifunga tu nguvu kubwa sana, anajua akae wapi, yani kwa sababu amekuwa ni professional, anajua nikikaa pale mpira utadondoka, anajua kwenda na move za goli. Kwa hiyo kwangu mimi naipongeza sana timu yetu ya Taifa Stars, wamefanya vizuri, lakini hilo moja mbili, na nampongeza rais wetu wa shirikisho Wallace Karia, amekuwa rais mwenye mafanikio makubwa sana. Nafikiri ni mara yake ya pili kama sio ya tatu katika uongozi wake kuipeleka Tanzania. Kama ingekuwa ni ruksa yangu ningembariki, yani aongoze mpaka achokee, kwa sababu unaona matunda ambayo yapo Tanzania sasa hivi. Tunapata furaha sana, tunapata raha, tunapata amani. Timu ya taifa umeiona imerudi, yani tuseme tumewaka. Na hata Hemed Morocco ni moja kati ya Mtanzania ambaye mwenye uchungu na timu yake. Umeona tumeweza kupambana, kama itawezekana naye apewe muda tuende kupambana. Yani sisi Tanzania ni mabingwa sana wa zimamoto, si kama unanielewa. Yani zile mechi za kufuzu, yani zile za kupata point uondoke, Tanzania haina mshindani.
Bwana, tumeona striker la Dortmund leo halijatembea.
Nakwambia
Anaongoza kwa mabao kwenye kufuzu, lakini leo pia hajatembea.
yes, yani leo tungecheza hata na timu ya taifa Ufaransa asingeweza kufuzu, asingeweza kutoboa. Yani kuna muda Tanzania tunachafukwa, yani kwamba tunalitaka jambo letu liwe lisiwe, vyovyote vile tunalitaka jambo letu. Kwa hiyo kwangu mimi umeona ni steka mzuri mwenye magoli mengi, anacheza timu kubwa, lakini leo amekutana pale na watoto wa Kitanzania. Ibrahim Ame ameingia amefanya kazi kubwa, lakini Baka pamoja na Jobu Kapombe pembeni, Shabalala wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo hii ndio Tanzania ambayo tunahitaji. Watanzania tuko nyuma, tunaendelea kuisupport, lakini umeona vibe mechi ya saa 10 uwanja umejaa full house, lakini yote ni kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amesema Tanzania waingie bure. Japo kuna marekebisho kidogo, ningeomba upande wa VIP hususan VIP B, jukwaa letu sisi wa Kijerumani tunahitaji sana angalau pale tena kiingilio kama sio 2000 3000, kwa sababu ile jukwaa la kushangilia mwanzo mwisho. Sasa unashangilia mwingine kaingia bure, anataka wewe ukae. Hatujakuja kukaa. Yaani sisi tumekuja kuvibe kwenye mechi zetu, tunazijua zile. Meza Simba na Yanga tukikaa pale, wanangu wa VIP B wanajua tunamwagia na maji nini kwa ajili ya purukushana, lakini tunapokuja kwenye jambo la kitaifa tunahitaji watu wote tuwe na kauli moja. Kwa hiyo kwangu mimi nahitaji marekebisho kwa baadaye. Kama unatoa free kuwe mzunguko huku kwingine watu waweze kulipia, kwa sababu tunaelewana. Lakini all in all Watanzania leo tumefurahi, tunajipanga kwa ajili ya michuano ambayo inakuja. Mungu ameibariki Tanzania na ataendelea kuibariki. Tuendelee kuwa wamoja. Michezo inaleta amani, inaleta upendo. Leo hii tuna amani. Kila Mtanzania sasa hivi ana amani.
Bwana, ongezeko la Aishi Manula, clean sheet 2 na kuelekea AFCON. Mechi imemalizika, ameinama chini kulia.
Amelia kwa sababu amepita katika changamoto mbili tatu, lakini kwenye mpira wa miguu, lakini kiubinadamu kila mchezaji anapitia changamoto zake. Kwa hiyo Aishi Manula umeona amerudi katika kiwango kizuri zaidi. Kwangu mimi naendelea kumsupport na Tanzania tuendelee kumsupport kwa sababu ametuvusha. Yeye Manula imerudi kweli kweli. Mmoja kati ya magolikipa wa Kitanzania wenye mafanikio na wenye uzoefu ni Aishi Manula. Amecheza mechi nyingi sana za kimataifa, amekutana na washambuliaji wengi sana. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kuendeleza kile kipaji chake na kuendelea kumwamini. Si yeye tu, umeona Msuva amerudi kwenye timu yetu, amefanya vizuri. Unajua kuna level ukifika, wanasema ukijua kuendesha basikeli hata ukizeeka, ukipewa basikeli utaendesha vile vile. Kuna level ukifika, ukishakuwa mchezaji ambaye ni mkubwa, utaonyesha ukubwa wake. Msuva unaona anafunga magoli fulani, unaweza sema kama ni mepesi, lakini ni mchezaji ambaye anajua kwenda na move za mpira. Yaani anaelewa ni wakati gani niwe kwenye box, ni wakati gani niwe wapi, ni wakati gani naweza kufunga. Ndio maana umeona kila anapokuwepo mipira inadondoka, anaweza kushinda. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo zuri sana. Hapa katikati kuna makosa yamefanyika, lakini ndo tusharudi. Unaambiwa unapoteleza Lazima uanguke, ukishaanguka lazima usimame na kuendelea mbele. Kwa hiyo sio Tanzania kama tumejipata sasa hivi, tuendelee na kasi hii, tuendelee na imani hii, tuendelee kumsupport Hemed Morocco ambaye amefanya kazi kubwa sana, tuendelee kuwasupport viongozi wetu chini ya Wallace Karia, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Tanzania tunajitafuta. Tatizo ni kwamba Watanzania tunaitamani sana mafanikio ya hapo kwa papo. Yaani tunatamani timu yetu tunavyocheza icheze kama Morocco, icheze labda kama mataifa ya kina Ivory Coast. Hatuwezi, yani tunaelekea kule. Wachezaji tuliokuwepo nao tuendelee kuamini. Umeona leo 4 na 5 imecheza vizuri, yule striker za Dortmund. Mzee kutoka kucheza Dortmund alafu uje kukutana naye wewe ambaye unacheza Yanga au Simba, kuna umbali mrefu sana. Lakini umeona tumeweza kucheza nao. Yaani mpira miguu ni namna ambavyo unaweza kujitoa kwenye kiwanja chako. Yaani haijalishi wewe unacheza wapi. Yaani hapa hata kama angekuja Messi, hata kama angekuja Ronaldo, tungemkaba hivyo hivyo. Cha msingi tuweze kupata matokeo. Poa poa.